Kungwi.
Naam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, vipi hali?
Safi Kungwi, jamani, mitandaoni kumechemka na Kungwi umekaa tu hivi hivi jamani.
Eh, hata sina habari, kumbe kumechemka.
Kumechemka nakwambia, Nandy kaacha nyumba yake, kasusa kamwachia Billnass
Eh, kwa nini?
kwenye ile show ya chuo kwa chuo ile.
Mm?
Ehe, Billnass kambambia mwanamke nyuma, sijui ni mwanachuo yule, sijui shabiki. Nandy kasusia ile show na inaonekana hajarudi kwa mumewe.
Toba. Eh, Mungu we.
Hebu niambie Kungwi, Nandy ndo amekosea au Billnass ndo kakosea? Maana tunafahamu wale wote wasanii.
Wasanii, kwa kweli kuna kuteleza. Kwa kusema kweli, wanaume wanateleza, lakini hakutakiwa kumhukumu pale pale, angevuta subra, na ndio maana tunasema mara nyingi subra ni jambo zuri. Kule nyumbani ndo angeanza sasa, mi umenifanyia hivi, umenifanyia hivi, sio kitu kizuri, sijapenda. Lakini kama kaonesha reaction kuwa akachukia, kwa hiyo kwa maana hiyo mume moja kwa moja ashajua mke wake yuko wa aina gani. Na Billnass ni vile ni usanii, nadhani kateleza tu, na namtetea kwa sababu wanaume wanateleza, kateleza mara moja, kwa hiyo hana haki ya kuhukumiwa, asimuhukumu.
Na Billnass aliweka caption kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba kwa mara ya kwanza leo nalala mwenyewe.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inamaanisha hata Nandy hakutaka kulala na mume wake baada ya tukio hilo kutokea.
Oh. Kwa kweli kugawa chumba, kuondoka kulala sehemu nyingine wakati mume kakukosea si jambo zuri. Unatakiwa ulale naye kitandani, ndio unamwambia umenikosea hivi, umenikosea hivi. Unajua bwana, midomo laini humfanya mwanamume pia akashindwa kufanya vitu vibaya zaidi. Kwa hiyo inamrudisha nyuma, inamrudisha kasi. Hata kama roho yake ya kishetani inakuja kufanya kitu, basi hawezi kufanya. Amsamehe tu, kakosea, kateleza. Mimi namtetea mwanangu kama mama Love Kungwi, naipenda sana ndoa yao.